Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Diamond Platnumz bado sana kuoa mpaka miaka 5 hivi ama zaidi ya hapo. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya Mwijaku ambaye ni msanii na mchekeshaji. Mwijaku ambaye aliwahi kufunguka kuwa kamwe Diamond Platnumz hawezi kuoa kwa sasa, na kama angefanikiwa kuoa kama alivyotangaza kipindi cha Valentine Day ambayo ilikuwa ni siku ya jana, ambayo nazungumzia tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka huu. Bwana, kwamba alivyotangaza kipindi kile cha Valentine, yeye angetoa haja ambayo kwamba alisema kwamba atajisaidia, umeona, kutoka maeneo aliyokuwepo mpaka maeneo ya posta. Bwana we. Yani kwamba Diamond kama angeoa siku ya jana, basi kwamba Mwijaku aliingia dhamana ya kujisaidia, na maanisha haja kubwa kabisa kutoka pale anapoishi mpaka posta. Bwana, lakini baadaye umeona harusi hiyo ilikuwa ilisogezwa mbele na ikasemeka kwamba harusi hiyo haijajulikana lini itafungwa, ila tarehe hazikutolewa, na walisema lakini watafunga tu kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wao. Kama wasanii wakubwa ambao wako sasa hivi kwenye tour walihitajika kuhudhuria, lakini kwamba imeshindikana kutokana na ratiba kubana. Sasa basi Mwijaku kwa mara nyingine ameongea tena na kusema kuwa msanii huyo kwa sasa hawezi kuoa kwa sababu anavyomuona anaona kabisa kuwa muda wake bado. Mwijaku anasema kuwa kwa Diamond kuoa ni miaka 5 kutoka sasa, lakini hata kuanzia serious ni jambo hilo na miaka 3 mbele, lakini sio leo wala kesho. Mwijaku anasema na kuongezea kwamba mimi nilisema yule hawezi kabisa kabisa hivi karibuni, na hivi ni kweli, mkitaka Diamond aoe ni lazima mpaka miaka 5 kutoka sasa ndipo atathubutu kuoa. Bwana, kwamba mitatu ya kufanya maamuzi ya kuwa serious, lakini sasa kwa sasa na kuendelea kwamba ndani ya miaka 3 ndio atafanya userious wa kuamua, umeona, na miaka 2 ndipo atachukua maamuzi sasa ya kuoa. Bwana, kwamba Mwijaku sasa hivi hajatoa ahadi kama aliyotoa mara ya kwanza katika vyombo vya habari. Amesema kwamba atajisaidia haja kubwa, lakini kwa namna gani ama nyingine, unaona je, maneno ya Mwijaku yako sawa? Hata wewe mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa Planta Media, unaona je kweli kwamba Mwijaku anachoongea kiko sahihi kwamba Diamond kuoa bado na kumuoa Tanasha? Bwana, wewe unazungumza nini? Dondosha comment yako hapo na maelezo yaliyoshiba. Bwana, nitapita na comment yako pia, nitainyapia nyapia na kuijibu na kuifanya iwe moja ya headline. Bwana, kwamba ni lile lile tu chimbo lililokonki kabisa hapa town, inazungumzia Planta Media. Bwana, usisahau kunifollow katika Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu hilo hilo la Planta Zero.